Mzee mwenzangu, nadhani sasa ni wakati wa kwanza kutangaza hii ndoa mapema sana. Mimi napendekeza hii ndoa ianze kutangazwa kanisani, maana unajua hatuwezi tukawachelewesha sana watoto wetu, kwa sababu kijana wako amemaliza prosesi zote, kashaleta posa, ishajibiwa, ameshakaa vikao na wazee, lakini ameshafika kwa mama, ameshaonana na mwenziwe. Kwa hiyo mi nadhani hapa kinachofanyika, naomba ndoa ianze kutangazwa, tupange na tarehe ya ndoa, tupange na mwezi wa ndoa. Ikibidi kamati zikae, kamati zikishakaa zitatupa bajeti ya ndoa yenyewe. Tunataka tufanye sherehe ya kawaida tu, lakini watu wajue, watu wale, watu wanywe, na vijana wafurahi pia kwamba wameoana kwa furaha na upendo. Au unaonaje? Haswa mimi sina tatizo. Mi nadhani kuna haja ya kuwasimamia tu vijana wafanye mambo yao. Tunachotakiwa kukifanya kuwasaidia ni kuitisha kamati, kamati ya harusi kae, tupangilie, watupe bili. Mimi pia nitachangia kitakachowezekana, na wewe pia utachangia. Haiwezekani tukachukua mahali zote, usitoe hata kidogo. Mi nadhani hili halina shida, mzee mwenzangu, kila kitu kiko sawa.
Mwanangu, vipi tena? Mbona umeduaa hivi? Tangia jana huna hata raha. Najua we ni mtu wa mambo mengi. Ni sawa, lakini sio mtu wa kukosa raha wewe. Kulikoni mwanangu, kuna nini?
Oh, mama, kawaida tu. Unajua mama, mimi acha niseme tu, kila siku umekuwa ukimsifia Nshumile na Nshumile anazidi kufanikiwa tu. Yaani wewe mama upende kabisa vijana wako, sisi tuendelee. Angalia mama, Nshumile alikuwa ni mtu hohehahe, hana mbele wala nyuma, lakini angalia juzi juzi kaimiliki nyumba yangu na nimiliki halali mpaka sasa, na anatulea sisi wote. Lakini haijaishia hapo. Juzi tena hapa kaja na gari, gari ya kifahari, gari yenye gharama kubwa, tena ina servisi za kutosha mama. Lakini mimi ninastahili kuwa na hizo mali, mali zangu sina, zinaendelea kuisha tu, naendelea kuishiwa kila kimoja nilicho nacho. Ila mama, uangalie ulivyo mnafiki sasa, na wewe unazidi kumwombea apate zaidi. Huyo sio mwanao, sio damu yako, lakini unamwombea endelee kupata, ila sisi wanao tunaendelea kuwa na maisha magumu tu.
Mwanangu Juma, bado unaendelea na kuumizwa na maendeleo ya ndugu yako Nshumile? Haujui kama Nshumile ni ndugu yako? Mwanangu, umenisikitisha sana. Vipi kama hii nyumba ingetaifishwa na mtu mwingine tofauti na Nshumile? Mimi ningekuwa wapi leo? Mdogo wako Azam angekuwa wapi? Wewe je, ulivyotoka jela ungefikia wapi? Baada hata ushukuru Nshumile ndo amechukua hii nyumba. Je, umesahau kwamba Muislamu ndugu yake Muislamu? Mwanangu, ndugu yako anapopata mwombee dua apate zaidi. Ngoja nikwambie kitu mwanangu ambacho ukijui. Ukimwombea mtu mabaya, kwanza anaanzia kwako ndio anamfuata yeye. Na ukimwombea mtu mazuri, yanaanzia kwako ndio yanampata yeye. Kwa hiyo mwanangu, ukiona ndugu yako kafanikiwa, mwombee dua. Lengo la kuomba dua, wewe uweze kufanikiwa naye pia aweze kufanikiwa mwanangu. Kama umeweza kuumia kwa mafanikio haya madogo kwa Nshumile, mbona mwanangu utakuja ufe kabisa? Mimi naona hapa bado, bado sana. Nshumile ni mtu mwenye heshima sana. Hebu fikiria, anatuheshimu sisi kama wazazi wake wa kumzaa. Anawaheshimu ndugu wa mwanamke, wazazi wa mwanamke, wazazi wake. Kwa nini Mwenyezi Mungu asimpe zaidi? Hapa bado mwanangu, bado.
Umeona sasa? Umeona? Mimi ndio maana kila siku nasema, yaani unakuwa na mzazi, una mama yako, lakini mama yako kila siku anaombea mtu mwingine tu aendelee. Kila siku mama yako anaombea eti maadui zako ndio yapate pesa, yatajirike, wewe uendelee kuwa maskini, uendelee kufugwa tu. Hivi hapa naweza nikasema kwamba nina mama au nina mtu gani? Yaani utafikiri Mama, mimi nishakukosega kitu kikubwa sana. Unashindwa kuniombea maendeleo mimi mwanao uliyenizaa. Unaanza kumwombea mtu baki tu. Sawa, sikatai kwamba ndugu yake Islamu ni Muislamu, ila mimi huo undugu unanisaidia mimi nini sasa? Kama yeye anakusaidia ni wewe, sio mimi. Lakini mama, nimesha kugundua wewe sio mtu mzuri kabisa, hata kidogo, sio mtu mzuri. Unashindwaje kuiombea damu yako ipate pesa? Unashindwaje kuwaombea wanao uliowazaa watajirike? Unaombea li mtu baki tu. Yaani mama, si ni mama kweli wewe? Hapana, hapana kabisa. Wewe si mama uliyenizaa wewe. Mama, wewe utakuwa ulinibadilisha hospitali. Babangu na mamangu nahisi wapo tena, ni matajiri wakubwa tu na wana maisha mazuri tu. Maana mimi naona mimi na wewe hatuendani kabisa. Mama gani usiyekuwa na machungu na mimi? Naomba nitafutie wazazi wangu halali. Nakupa homework, nitafutie wazazi wangu halali haraka.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatu. Mke wangu heri, lakini
Mume wangu, mbona sielewi? Inaonekana furaha yako haipo tena kipenzi. Kuna kitu umekutana nacho kibaya? Niambie mume wangu tafadhali, usinifiche. Mimi ni mke wako, baba watoto wangu. Niambie, niambie tafadhali baba Angel. Tangu umenioa, sijawahi kukuona ukiwa na hali hii mume wangu. Sijawahi kukuona ukiwa umekosa furaha kiasi hichi. Hakika ni leo tu. Ni leo tu mume wangu. Niambie, usinifiche, niambie kuna nini mume wangu?
mke wangu Angel kipenzi, sisi ni watu tunaotoka familia maskini sana. Juhudi zetu na bidii zetu tunaomba kila leo kwamba tufanikiwe tuweze kubadilisha maisha ya familia zetu, lakini kaa ukijua tumezungukwa na watu ambao hawahitaji tupige hata hatua moja, watu ambao hawapendi kutuona tunamiliki vitu vizuri. Kama ni watu wa kuomba, basi wanataka tuendelee kuombaomba, na hali ya kuwa hawawezi kutusaidia. Wanachukizwa sana na maendeleo yetu, hawapendi mafanikio yetu, hawapendi kuona tunabadilika katika maisha. Kuna wakati moyo unakata tamaa, unajiuliza, je, dunia hii inapenda watu gani? Watu wabaya au watu wema? Kwa nini watu wema wanashambuliwa kiasi hiki na watu wabaya wanapewa nguvu?
Basi kipenzi, basi hebu yapuuza hayo kwanza. Twende kwanza chumbani, ukapumzisha akili yako. Najua umechoka sana mume wangu na mambo ya dunia. Hakika mume wangu, utakaa sawa tu, utaniambia baadaye. Najua kwa sasa umepaniki sana mume wangu. Si unanitaga mimi ni ua lako. Twende ukalale juu ya ua langu.
Naamini kabisa huyu sio mama yangu, sio mama yangu hata kidogo. Mama gani sasa? Mama hakuombei mema. Mama anakuombea siku zote uporomoke. Anaanza kumwombea mtu mwingine apate pesa. Anafurahia kumwona mtu mwingine anafanikiwa, badala ya kufurahia kuona wanao tunapata pesa. Unafurahia mtu mwingine tu. Anakusaidia nini sasa? Yaani wewe kupewa chumba kimoja cha kulala tu na kunapewa chakula cha kukadiliwa, basi ukiletewa kanyama na tupilau pilau tu ajabu ajabu tutopikwa na msukuma asiyejua hata mapishi, unajiona keki, unajiona wewe ni mzazi. Wewe sio mzazi wake, wewe ni mzazi wa mimi. Iti nshumile nshumile, ushang'ang'anaga na nshumile. Basi mweke kwenye tumbo lako mzae upya sasa. Alafu mimi unitafutie wazazi wangu, nitafutie baba na mama yangu, ni matajiri sana, hisia zangu zinanituma. Nitafutie unipeleke na uniambie umeniiba wapi, uliniiba kwa wazazi wangu, wako wapi? Sitaki maelezo mimi mama.
Baba vipi? Mbona kuja bila hata salamu baba?
Tutasalimiana tu baadaye, mambo ya salamu baadaye. Nisikilize kwanza, nimekuja na jambo muhimu sana, tena muhimu kuliko unavyofikiria wewe. Mwanangu, katika pekua pekua yangu, katika uchunguzi wangu, nikafanya tafiti za kutosha. Nimegundua kwamba unaibiwa na umeshaibiwa sana. Nimemkamata mwizi wa mali zako,
Tena na kuhujumu. Huyu ni mhujumu uchumi namba moja kwenye kampuni zako. Ni mwizi sana. Yaani sijaamini. Kwanza nilivyoambiwa, mimi mwenyewe nilishiwa nguvu. Nilitetemeka sana. Yaani nimeogopa mno. Nimekuja kwa kasi. Mapigo yangu ya moyo bado yanadunda mpaka sasa. Najuta kwa nini huyu mwizi? Kwa nini hatukumtambua mapema? Atakufilisi, atakumalizia mali zako mwanangu. Zinduka.
Mwizi?
Mwizi? Mwizi gani huyo? Mhujumu uchumi? Ni nani huyo baba uliyemkamata? Baba. Yaani hata hivyo, nashukuru sana kwa sababu rafiki yangu ameniambia. Mtu wa karibu sana. Ameamua kuniambia. Tumeongea kwa muda mrefu sana. Mwisho wa siku tukabaini huyo mtu amenunua nyumba ya kifahari juzi juzi. Na wewe unajua hilo, amekufanyia akili na ujanja ujanja ukampa hiyo nyumba. Lakini haijaishia hapo. Najua hauna taarifa kwamba amenunua gari. Tena gari la gharama. Gari la gharama nyingi sana. Sio mtu mwingine. Ni yule Nshomile. Yule kijana Muhaya yule. Yule mweusi mweusi. Najua unamfahamu. Huyo kijana ni mwizi sana. Yule kijana hafai. Hafai hata kidogo. Yule kijana anatapeli mali zako. Anakuhujumu mali. Amenunua gari. Najua haujui hilo. Kwa sasa hata maisha yake pale yamebadilika. Wanaishi vizuri na mke wake. Wanakula vizuri, wanalala vizuri, wanavaa vizuri.
Nikazani mwizi kweli, yani baba naye. Yaani amekuja kuchafua hali ya hewa tu hapa. Mimi ndio maana simpendi. Kwanza ingewezekana huyu mwanae angekuja kumwambia kabisa. Aswa anakuja hapa kutuvurugia ratiba zetu, kutuharibia furaha yetu. Yaani mimi sitaki kabisa hata kumuona. Sitaki, yaani silipendi mimi ni baba Kazora. Basi tu kwa kweli.
Baba. Mimi nadhani umeleta taarifa za maana, taarifa za muhimu za mwizi kweli. Maana ulivyokuja mara mhujumu uchumi, mara mwizi. Kwa hiyo wewe unahisi Nshomile atakuwa ni mwizi? Nshomile anaweza kuwa ni mwizi kweli baba? Wacha nikwambie kitu usichokijua kwa Nshomile. Ile nyumba tumempatia sisi. Tumekubaliana mimi na mke wangu Sofia, tukampa nyumba. Na kama ulikuwa haujui, hiyo gari mimi ndio niliyeinunua. Ni gari iliyotumika. Na hata hivyo nilikuwa na mpango wa kumpa gari mpya kabisa. Sema mipango ya biashara tu haiko vizuri. Ila kama biashara zitaenda kama tulivyopanga, naahidi hiyo gari nitaichukua, nitampatia gari mpya kabisa yenye 0 kilomita. Nitampa vitu vingi sana kulingana na bidii yake anayoifanya. Wacha nikwambie, ni mtu mwema kwetu, tunampenda sana. Imekuwa hayo tena.
Wamekomesha kabisa kielele. Komesha kabisa kielele huyu. Mama, na wewe kwa kuchombeza. Unachombeza sana na wewe mama. Lakini si ni mume wako. We, mume wa nani? Subutu. Nishasafishwa. Nishaoga janaba. Siwezi kuwa na mtu kama huyo. Mimi ni single mother. I'm a single now. Akili yangu naona imevurugwa kwa sasa. Katunza amenivuruga kabisa. Nikatafute hoteli nzuri nitulie. Nile chakula cha jioni. Nipumzishe akili yangu. Mimi ni nani hadi nisipumzike jamani? Nimechoka sana. Acha kwanza nikatuliza akili yangu ili nikirudi nilale vizuri. Ina maana Chiku naye anamtaka Azam? Atakuwa ashaanza kumpenda. Ona sasa. Yaani mwanaume nimekaa naye na nampenda hadi wanawake wanaanza kutoka mbali kuja kumtafuta Azam. Mimi nipo tu. Hapa nitakuwa nichangamke. Nichange karata zangu mapema. Yaani kuanzia kesho nisimpe nafasi Azam. Muda wote niwe Beneti naye.
Ikiwezekana nimwambie tu kweli kwamba nampenda. Nimeona wanaume wengi, lakini yeye ni mstaarabu, mchapakazi. Mbali na kuchapa kazi, Azam ni handsome sana. Chiku, utanisamehe tu, Azam ni wa kwangu. Ni wa kwangu Azam, nampenda sana Azam. Hakika ni mwanaume wa ndoto zangu. Chiku, hapo utanisamehe. Sasa leo mbona umewahi kutoka hivyo kazini? Mimi nimekuja kwa ajili yako, nimekuja ili tuongee. Wewe nao umetoka. Ah, Azam, hakika wewe ni mzuri sana. Wewe ni handsome Azam. Nakupenda, nakupenda sana Azam. Hakika wewe ni wa kwangu tu. Wewe ni wa kwangu Azam. Unajua mwanzo wazazi wangu walivyokuwa wananiambia niolewe na wewe, nilikataa kwa sababu nilikuwa sijakuona, lakini baada ya kukuona, ubongo na akili yangu imekuchagua wewe Azam. Hakika wewe ni mzuri sana. Nipo tayari kufanya lolote, yani chochote kile kwa ajili yako. Najua baba ni rafiki yangu sana, nitamshawishi baba. Nitamwambia ikibidi atumie cheo chake ili niweze kukupata. Hakika wewe ni handsome sana Azam. Niambie, umeonaje mafunzo ya Kungwi? Yuko vizuri eh? Kwa sasa umekuwa mwanamke, umepevuka upya. Yaani hapo na imagine mfano ndo ningekuwa mimi Omar siku ya kwanza na ulivyotoka kwa Kungwi, ulivyo mtu mpya, ningeenjoy sana. Na uhakika Omar, hiyo siku ya kwanza kwenye ndoa yenu ataenjoy sana Omar. Hakika Kungwi ni mtu mzuri. Kwa kweli nashukuru sana, maana unajua mimi ni mtoto niliyokulia Uswahilini. Mamangu mwenyewe ni Mswahili Mswahili tu, hakuna hata anaolijua. Hivyo vitu hata kwa mamangu sijawahi kuviona. Hakika Kungwi ni fundi sana wa ndoa na familia. Na hata hivyo kaniambia nirudi bado siku 4 ili niweze kukamilisha yote masuala ya ndoa pamoja na familia na jinsi ya kumkea mwanaume. Amesema kabla ya ndoa niwe nimekamilisha mafunzo yangu. Hakika naamini mambo yataenda vizuri. Ndoa yangu itaenda vizuri na mimi nitajitahidi nifuate mafunzo ya Kungwi. Hakika ni mazuri sana na nimeenjoy sana. Natumaini mume wangu mtarajiwa atanipenda kuliko anavyonipenda, kwani nitampa mapenzi moto moto. Vipi, nyie ndoa yenu iko lini kwani? Tulivyopanga na mchumba wangu nadhani ni wiki ijayo. Itakuwa ni mwanzo wa wiki kabisa, kati ya Jumatatu au Jumanne. Nilimwambia nivumilie nimalize mafunzo yangu kwa Kungwi. Bora hata nyie jamani, yaani nyie Waislamu ndoa zenu ni za siku moja tu, lakini sisi Wakristo hapo nakuambia sasa, ndoa yetu ndio imetangazwa kanisani na bado kuna zile hatua tatu za kupima virusi vya ukimwi. Mwezi wa kwanza mpime, na kati na mwezi wa pili mnapima, mwezi wa tatu mnapima. Baada ya hapo ndio ndoa inatangazwa, ndoa inafanyika, ndio inafanyika na sherehe shoga. Yaani nahisi mi bado kabisa, lakini nyie faster tu. Yaani hata ukitaka leo ndoa inafungwa, mambo yanakamilika, lakini sisi ni process. Ni mambo hayo, yaani mambo mengi, mambo lukuki ndo ndoa inakamilika, sio mchezo. Yaani ndoa ya Kristo kwa kweli inahitaji moyo, lakini tushazoea, tutafanya nini sasa? Vipi tena na wewe, za wapi sasa? Naona kama umejiandaa kutoka toka hivi, na utaendaje bila kumwaga mamako? Au nikuzuie?
Hapana mama, siwezi kutoka bila kukuaga. Sema nilikuwa naenda tu chumba cha pili kuchukua kitu changu fulani hivi, nimekisahau. Nilipanga baada ya hapo nije nikwambie kila kitu. Ni kwamba kwa sababu umeniwahi, kichwa changu kwa sasa hakiko vizuri mama. Kuna vitu vinanichanganya, lakini nikirudi kama itakuwa mapema au kesho nitakusimulia. Nahisi siko sawa. Nahitaji nikapumzike sehemu nipunge upepo fulani hivi. Ila nitarudi, sintokawia kurudi mama. Na siwezi kuacha kukuaga mama yangu. Naanzaje sasa? Naanzaje kuacha kukuaga mama?
Sijafikia umri wa kutoka bila kujiridhisha wewe mama wangu kwamba naenda wapi. Lakini pia hata kama ningekuwa mzee au mtu mzima kiasi gani, bado wewe ni mama yangu tu, bado wewe ni mkubwa kwangu. Kwa hiyo mama, usijisikie kwamba nimetoka bila kukuaga, hapana, nilikuwa bado nipo tu. Siwezi kufanya hivyo mama wangu. Nakuomba, nataka kutoka lakini kwa sasa.
Sawa, hamna shida. Na unavyojuaga kujitetea sasa. Tangu ukiwa mdogo, we ni fundi sana wa kujitetea. Mpaka sasa umekuwa. Yaani wewe, kila swali unaloulizwa, jibu unalo. Haya, we nenda. Nenda, uje uniambie ni kipi kinachokutatiza. Sawa mwanangu, safari njema.
Asante sana mama, siwezi kusahau. Aliyekuwa anasadikika kwamba ni mume wa yule binti aliyekuwa ameshambuliwa mjamzito amekimbia. Bila shaka amekimbia baada ya kuona kwamba hii kesi waliokuwa wameitengeneza imepata mtu ambaye anaifuatilia. Ni kwamba tunahitaji tumhoji huyu daktari, kwa nini afanye udanganyifu huu? Tunahitaji tutambue kwamba ameshafanya udanganyifu huu mara ngapi, ameshafunga watu wangapi, ameshaonea watu wangapi. Maana huu ni uonevu. Unataka kumpa kesi, kumpa hatia mtu ambaye hahusiki chochote. Vipi kama tungeziamini taarifa za kwenye makaratasi? Vipi kama tungeamini vile vitu alivyoviandika daktari kwamba ni vya ukweli? Huyu binti angeenda mahakamani, angefungwa, angepigwa faini. Kumbe maskini hahusiki kwa chochote. Sasa nakuamrisha, nenda ukamfungue Ana, mwambie kwamba atoke, lakini atakuja hapa kutupa ushirikiano wa hapa na pale tukiwa bado tunawachunguza hawa madaktari. Si umenielewa?
Ndiyo afande.
Mwanangu, hili swala naona sasa linaelekea mwishoni. Naona kama leo utatolewa. Ndo alivyoniahidi hivyo OCS. Amesema inaonekana hauna hatia kabisa mwanangu. Lakini mimi nataka nikuambie kitu Ana. Ukishatoka humu, chukulia kama funzo. Unajua mwanangu, umekosea sana kule nyuma. Sawa, hii ni kesi ya kusingiziwa. Lakini mwanangu, mabaya uliyotenda wewe ni mengi sana. Naomba mwanangu uache usichana, uache utoto. Umeshakuwa sasa mwanangu. Kumbuka ni mtoto yatima. Huna mwingine wa kuweza kusaidia zaidi ya hizo pesa mwanangu. Ukizitumia vibaya, hauna hata pa kujihifadhi. Mume ndo hivyo ushamkosa, na pesa unazo. Mwanangu, zitumie vizuri hizo pesa. Na ukumbuke we ni nani na hauna msaada. Mi mwenyewe hohehahe. Asante sana shangazi jamani. Shangazi, mimi siamini kabisa kama hii kesi inaenda kuisha jamani. Najivunia sana uwepo wako shangazi. Ndio maana wanasema kila siku, wewe ndio nguzo yangu, wewe ndio mama, wewe ndio baba uliobakia. Hakika shangazi, wewe ni mtu mzuri sana. Shangazi, ilikuwa niende mahakamani, ilikuwa niende huko nikafungwe na nitoe na faini. Lakini shangazi, kwa kuwa wewe ndo nguzo, umefanya ya kufanya. Sasa nitakuwa huru. Shangazi, hakika nakushukuru sana shangazi yangu. Mama, baba, nakushukuru sana. Nakushukuru mno shangazi, nakupenda. Sawa, nakukumbusha tu hayo maneno mazuri, maneno laini umekuwa ukiyasema unapokuwa na shida tu. Unaanza kusema mali mtoto yatima, ya unasema vitu vingi sana. Lakini unapokuwa hauna shida, unajiona wewe ndio wewe, hakuna mwingine zaidi yako. Shangazi unamwona ni wa kazi gani? Kila mtu kwako unamdharau. Ana, inatakiwa ujifunze, inatakiwa ubadilike.
Vipi kaka, mbona zengezenge hapa mlangoni? Nadhani madam alikuambia kabisa kwamba hutakiwi kusogea kwenye mlango, wala kusogea kwenye nyumba, wala kuingia ndani. Sasa unataka tuharibiane siku? Nakuuliza bro, unataka tuharibiane siku? Nilikuwa nikikuheshimu kama baba mwenye nyumba, lakini aliniajiri hapa ni Madam Diana, sio wewe. Wewe umenikuta nafanya hizi kazi tena kwa muda mrefu tu. Sasa usitake ukajua kwamba mafunzo yangu ya kijeshi niliyafanyia wapi. Usitake ukajua kwamba mafunzo yangu ya ulinzi niliyafanyia wapi. Unataka niyafanyie mazoezi haya na nikumbushie viungo vyangu kwenye mwili wako? Sasa nakuomba ukae mbali. Ukae mbali na hii nyumba.
Tena ukileta zogo takuletea shida haswa, atakuta nishakuchakaza vya kutosha yani. Kaka, hapana. Sasa hayo mambo ya kwanza ya kusema kwamba ufanye mazoezi kwenye mwili wangu yanatoka wapi sasa? Nilikuwa nahitaji ueleweshe tu brother. Samani, najua kwamba upo kazini. Samani. Haya, ulikuwa na shida gani? Brother, tafadhali. Angalia, mimi nguo hii nimevaa saizi na wiki nzima iko kwenye mwili wangu. Nilikuwa nahitaji niingie ndani, nichukue walau t-shirt moja tu nibadilishe. Lakini pia kaka, nilihitaji nichukue shuka. Zile shuka zilizoko kule store zinatoa harufu sana. Nitalalaje sasa? Alafu kaka, wewe ni mwanaume mwenzangu, fikiria haya mambo unanifanyia na unaweza ukafanyiwa pia na mwanamke mwingine. Huyu ni mwanamke wangu kabisa halali niliyemuoa. Ni mwanamke niliyemuoa kabisa, mwanamke wa ndoa. Lakini basi tu ni vile ameingiwa na kitu kichwani. Ila naamini huu ni wakati mfupi tu, atasahau yote haya. Tutarudi kama mwanzo. Brother, usinifanyie hivyo. Najua kweli upo kazini, nalifahamu hilo. Lakini nipe fursa na nafasi, mimi kama mwanaume mwenzio, niruhusu walau niingie ndani dakika moja tu, nenda kuchukua shuka, nenda kuchukua na nguo za kubadilisha. Kweli nitakaa hivi bro? Nakuomba.